Mwenyekiti, nianze kwa kuishukuru sana Kamati ya Katiba na Sheria na Kamati ya Sheria Ndogo kwa taarifa nzuri ambazo wameziwasilisha mbele ya bunge hili. Mengi ambayo wameyaainisha katika ripoti zao kama mapendekezo tutayafanyia kazi ili kuboresha huduma zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wa Tanzania tuna bahati kubwa sana ya kuzaliwa katika nchi hii ya Tanzania na katika mfumo ambao unatoa haki na uhuru kwa watu kuliko nchi nyingi nyingine. Watanzania tuna uhuru, tuna haki ambazo zinalindwa na katiba, lakini pia viko vyombo vingi ambavyo vimeundwa kuhakikisha kuwa haki hizo ambazo ziko ndani ya katiba zinaheshimiwa au zinafuatwa. Sisi ni miongoni mwa nchi chache sana katika bara la Afrika ambazo hazifiki 4 ambazo zimewaruhusu raia wake kuweza kuishtaki serikali katika mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu. Na tunavyozungumza sasa, katika mahakama hiyo yako mashauri 113 ambayo yamepelekwa na Watanzania dhidi ya serikali. Nchi moja ya jirani baada ya kufanyiwa hivyo imejiondoa katika mahakama hiyo. Tunavyozungumza leo, 75% ya mashauri yote katika mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu yanatoka Tanzania. Lakini pia Watanzania sasa wana haki na wametumia haki hiyo kwenda kufungua mashtaka dhidi ya serikali kwa madai mbalimbali katika mahakama ya Afrika ya Mashariki. Na tunavyozungumza sasa, mashauri 13 ya Watanzania wanaodai kuwa haki zao za binadamu zimevunjwa yako katika mahakama ya Afrika Mashariki. Nchi nyingine zimehakikisha raia wao mashtaka hayo hayaendi, na sina haja ya kuzitaja kwa sababu zinafahamika. Lakini pia tunavyozungumza sasa, yako zaidi ya mashauri ya kikatiba 40 katika mahakama kuu ya Tanzania, mashauri 5 ya kikatiba katika mahakama ya rufaa. Hayo yote yanaonyesha kwamba tunao mfumo, tunazo taasisi zinazowawezesha Watanzania kusimamia haki zao. Na ndio maana hivi karibuni Mahakama Kuu katika kesi ya Emmanuel Simforiani Masawe imetoa mwongozo wa jinsi ambavyo mkurugenzi wa mashtaka atatumia mamlaka aliyonayo ili kuhusu swala zima la kutoa certificate ya kuzuia bail inapohitajika. Sasa mara nyingi tunajadili swala la haki za binadamu hapa nchini bila kuangalia maamuzi ya mahakama. Na labda hilo ni siwalaumu wa Tanzania, nijilaumu mimi pamoja na maprofesa na wasomi wengine ambao tumeshindwa kuandika commentary ya maamuzi ya mahakama ya rufaa ambayo yametoa tafsiri ya vifungu mbalimbali vya katiba. Ndio maana watu, kila mtu amekuwa anasoma katiba ilivyo bila kwenda kwenye maamuzi mbalimbali ya mahakama. Nichukue na fursa hii mwenyekiti, kuipongeza sana mahakama. Inafanya kazi kubwa, na kwa kweli mahakama ya Tanzania iko mbali sana. Na wote ambao walisikiliza hotuba ya Jaji Mkuu siku ya Jumatano, hotuba ya kurasa 40, na niko tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hiyo kuichapa na kuwagawia wabunge wote waone mambo aliyoyasema kwa ufasaha na umakini Profesa Ibrahim Hamisi Juma, jaji mkuu wa mfano, jaji mkuu mweledi, jaji mkuu mcha Mungu, alieleza wazi. Na swala la Law Day, bahati mbaya sana Watanzania mambo madogo tunayafanya kuwa makubwa. Mimi naona aibu kubwa sana kuona wanasheria nchini hii wanajadili swala la mkuu wa mkoa kupita kwenye red carpet. Wanasahau ile ilikuwa ni siku ya kuzindua mwaka wa mahakama, na anayezindua mwaka wa mahakama ni head of state, na anayemwakilisha head of state ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya ni DC. Nenda muone mwaka wa mahakama unavyozinduliwa Uingereza. Unazinduliwa na askofu mkuu wa Canterbury. Kwa nini? Kwa sababu kwa Waingereza askofu mkuu wa Canterbury kwa protocol ni namba 2, na hakuna anayeuliza kwa sababu ni taratibu yao. Head of state Malkia hawezi kuhudhuria ile sherehe, anayehudhuria ni namba 2, ni Archbishop of Canterbury. Kwa hiyo hii ni head of state, na wala tusiikuze kwa sababu ni kuzindua mwaka wa mahakama. Na ningewaomba wanasheria Tanzania wazingatie mambo muhimu yaliyozungumzwa na Jaji Mkuu.
Tuache nani kapita kwenye red carpet, nani kwenye yellow carpet, nani kwenye green carpet. Hayo sio ya msingi kwa sasa. Lakini nichukue nafasi hii kuipongeza sana mahakama. Mahakama imefanya kazi kubwa sana katika kupunguza mrundikano wa mashauri. Kwa mahakama ya mwanzo imejipa muda kwamba ndani ya miezi 6 mashauri yao yamekwisha. Mpaka sasa mashauri ambayo yamevuka miezi 6 katika mahakama za mwanzo zote ni 16 tu. Mahakama ya wilaya imejipa mwaka mmoja kuwa imemaliza mashauri. Mpaka sasa kesi katika mahakama za wilaya ambazo zimezidi mwaka mmoja ni 837. Katika mahakama kuu ni miaka miwili, na kesi ambazo zimevuka miaka miwili ni 1860, na katika mahakama ya rufani ni miaka miwili, nako kesi ambazo zimesalia zimevuka miaka miwili ni 729. Kwa kutambua umuhimu wa kuiongezea mahakama idadi ya wafanyakazi, mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia mamlaka aliyonayo ndani ya katiba akishauriwa na Judicial Service Commission aliteua majaji wawili wa mahakama ya rufaa na majaji 10 wa mahakama kuu. Na mwaka huu kwa kutumia mamlaka yake hayo hayo akishauriwa na Judicial Service Commission amechagua majaji 6 wa mahakama ya rufaa, na katika hawa majaji 6 wa mahakama ya rufaa 4 ni wanawake, wawili ni wanaume. Namba kubwa sana. Kwa hiyo pia kina mama ndani ya nchi hii mjipongeze na kujisifia kwamba mmeweza kutoa mwaka huu majaji wa rufaa 4, na hayo ndio mambo ya kujadili badala ya kujadili mambo madogo madogo. Na majaji wa mahakama kuu 15. Na kwa mara ya kwanza katika majaji hawa wa 15 wa mahakama kuu, Mheshimiwa Rais ameweza kuteua mahakimu wa kawaida, resident magistrates, mmoja kutoka Bukoba kijana mdogo, na mwingine kutoka Shinyanga aliyekuwa hakimu wa Shinyanga, ili kuonyesha kwamba ujaji unaendana pia na weledi, lakini pia ujasiri, lakini pia kusimamia sheria na haki. Kwa hiyo niipongeze sana mahakama kwa kufanya kazi kubwa. Na hili swala la mahakama zinazotembea, mobile court, tulisema hata wakati ule tulipoondoa hiyo hoja katika bunge, tuliondoa hoja hiyo kwa sababu jaji mkuu ana mamlaka ya kuzianzisha mahakama hizo bila kuleta sheria bungeni, na ametumia mamlaka aliyonayo, mahakama hizo amezianzisha na hata na zitaendelea kufanya kazi, na tayari magari mawili yamefika na yataanza kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam mahakama hizo zinazotembea itakuwa Bunju wilaya ya Ilala, Chanika wilaya ya Temeke, Buza na Kibamba wilaya ya Ubungo. Na kwa mkoa wa Mwanza ambao pia una mashauri mengi, gari linakwenda Mwanza na itatoa huduma hizo kwenye wilaya ya Ilemela huko Buhongwa na Igoma, na wilaya ya Nyamagana kule Buswelu. Na baadaye magari yatakapoongezeka huduma hizo zitatolewa. Na kama mlivyomsikia wenyewe, Mheshimiwa Rais ametoa maagizo linunuliwe gari la mobile court na gari hilo liwe na mahakimu wanawake kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya kesi za mirathi za wanawake. Na tutafanya hiyo maagizo hayo ili tuhakikishe tuna mahakama inayotembea kwa ajili ya kushughulikia kesi za mirathi ya wajane ambao Mheshimiwa Rais amesema kesi zao zinachukua muda na wanaonewa. Kwa hiyo mahakama hizo zinazotembea zitaendelea kufanya kazi na hakuna mahali tulipovunja sheria. Na magari hayo ningependa watu wayajue. Ndani ya magari hayo kuna huduma nyingi. Kuna television kwa ajili ya kurekodi ushahidi, kuna kompyuta, kuna printer, kuna gari la kuwasaidia watu wenye lift ya kuwainua watu wenye ulemavu kuingia na kushuka. Kwa hiyo hiyo bei ya gari sio gari tu, ni pamoja na facilities nyingine ambazo ziko ndani ya gari hilo. Na nichukue pia fursa hii kupongeza sana ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Ni ofisi ambayo imeanza hivi karibuni, lakini pamoja na kuanza hivi karibuni imefanya kazi kubwa sana. Imesimamia kesi nyingi za mashauri ya usuluhishi na mpaka sasa inasimamia mashauri 42 ya usuluhishi kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha jambo hilo pia tutaanza kitu ambacho kinaitwa haki mtandao. Hivi karibuni mahakama imeshaweka mtandao, si lazima wafungwa au mahabusu watoke gerezani kwenda mahakamani. Mambo ya kuahirisha kesi yatafanywa huko huko, mfungwa yuko gerezani, hakimu yuko mahakamani, kwa kutumia video link kesi hiyo itamalizwa, na hivyo tutaondoa matatizo ya kubeba mahabusu kwa magari. Ni kweli kabisa mahabusu wako wengi, na serikali inachukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kuwa tunapunguza idadi ya mahabusu, hasa wale wa kesi ndogo ndogo, kwa kuwapeleka katika community service.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo limezungumzwa hapa na ningependa nilizungumzie pia, nalo ni swala la haki ya wafungwa. Haki ya wafungwa, haki ya tendo la ndoa kwa wafungwa. Ningependa kusema kwamba tendo la ndoa si haki ya msingi. Tendo la ndoa sio haki ya msingi, ni jambo la hiari. Ndio maana wako waseja wa hiari na watawa wa hiari. Kwa hiyo tusilifanye swala la tendo la ndoa kuwa swala la msingi. Kwa hiyo ni moja ya haki ambayo mfungwa anaweza kunyimwa, kwa sababu sio haki ya msingi. Hanyimwi chakula kwa sababu ni haki ya msingi. Hanyimwi mavazi kwa sababu ni haki ya msingi. Hanyimwi maji kwa sababu ni haki ya msingi. Lakini tendo la ndoa ni la hiari. Wako ambao ni lijali, lakini kwa hiari wameamua wasilifanye. Kwa hiyo sio swala la msingi na si vyema tukaanza kujiingiza katika mambo hayo ambayo kwa kawaida si utamaduni wa Waafrika kuanza kuzungumzia mambo ya tendo la ndoa. Na ndio maana sisi ni mambo binafsi mno. Sasa mambo binafsi tusianze kuiga mila nyingine nyingine. Na hata huko kwenyewe tendo la ndoa kwa sisi tunaofahamu huko halifanywi gerezani. Wale wafungwa huwa wanaruhusiwa kwenda kutembelea familia zao. Wenzetu kule ukihukumiwa mwisho wa mwaka huendi gerezani, unaripoti gerezani tarehe 2 Januari. Ni utaratibu wao. Kwa hiyo wale wenye umuhimu wa kufanya hivyo wanaruhusiwa kwenda huko. Kwa hiyo ningependa kabisa bunge hili lisichukue muda mrefu, na ni swala hili liliwahi kuwa ni moja ya maeneo yaliyofanyiwa utafiti na tume ya kurekebisha sheria, na likaonekana kwa nchi yetu halifai. Nchi moja ya jirani walitaka kufanya hivyo, walishindwa. Walishindwa kwa sababu wale ni swala la faragha. Sasa kila mtu anajua mnaingia, hata uwezo unapotea. Swala jingine ambalo tumelipokea tutalifanyia kazi ni swala la kuwachanganya wafungwa wenye umri tofauti, vijana na watu wazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni swala la msingi sana na tutalifanyia kazi, tutazitembelea mahakama na kwa kweli tutahakikisha kwamba wafungwa hawa wanatenganishwa. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo tunalipokea na tayari Tume ya Kurekebisha Sheria imetoa ripoti inayoitwa Review of Police and Prisons Legislation. Tutaona nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba jambo hili linazingatiwa ili tutenganishe wafungwa kwa rika zao na kwa umri wao. Kuhusu suala la matumizi ya Kiswahili katika utungaji wa sheria, ni kweli kabisa wakati umefika wa kuanza kuzitunga sheria zetu kwa Kiswahili. Lakini ningependa nitoe indhari, sio tahadhari. Indhari iko tofauti kati ya tahadhari na indhari. Ningependa nitoe indhari kwamba hata tutakapoanza kuandika sheria nyingi, na sasa zinaandikwa, tunaandika tayari miswada mingi kwa Kiswahili, lakini someni miswada ya Kiswahili, si Kiswahili cha mtaani, ni Kiswahili chenye istilahi mbalimbali, istilahi za kisheria ambazo ina maana baada ya muda itabidi tena watu wajifunze na wazielewe istilahi hizo, na nyingine zinaweza kuwa zinakera masikioni kwa sababu hazijazoeleka. Ndio maana ukiangalia sheria ya Kiswahili ya usimamizi wa mazingira, monitoring ni kuperemba, lakini katika upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania neno kuperemba lina maana tofauti kabisa, na ukienda huko usilitumie, maana yake ni kutongoza mwanamke. Kwa hiyo hata huko pia tutakapoanza kutumia Kiswahili tujue kutakuwa na istilahi na ambazo pia itabidi watu wazifahamu. Lakini ni kweli kabisa ni muhimu kuanza kutunga sheria zetu nyingi kwa Kiswahili zote badala ya Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ucheleweshaji wa kesi, hili tumekwishalifanyia mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapunguza ucheleweshaji wa kesi. Ucheleweshaji wa kesi pia unachangiwa na uchunguzi, na sasa tunafanya juhudi kubwa kuhakikisha kuwa uchunguzi wa masuala mbalimbali ya kesi unamalizika kwa muda. Lakini zipo changamoto, zipo kesi nyingine zimechukua muda mrefu kwa sababu uchunguzi unahusisha kupata ushahidi kutoka nje ya nchi. Lakini nashukuru kwa kuanza kutumia huu mtindo wa e-justice. Hivi karibuni kuna kesi ambayo imesikilizwa ambaye shahidi alikuwa Ufaransa na kesi imefanyika Tanzania na shahidi aliweza kutoa ushahidi kutoka Ufaransa bila yeye kulazimika kuja. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo tutayafanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kuongezewa idadi ya majaji na mahakimu. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa kusema kwamba tunaishukuru sana kamati kwa mambo mengi ambayo imeorodhesha. Na kwa Watanzania kwa ujumla, ningependa sana tujue hatuna nchi nyingine nje ya Tanzania.
Na labda tunaichezea hii nchi kwa sababu hatujaenda kuona nchi nyingine ambazo zimechezea amani yake zimeishia wapi. Si lugha nzuri na wala haipendezi kutaka kuleta mabadiliko kwa kuanza na vitisho. Nchi hii itaendelea kuwepo na nchi hii itaendelea kuwa na amani kama sisi wenyewe tutaamua kuwa na amani. Lakini pia ni lazima Watanzania tuwe na staha. Tumefika mahali sasa tumeanza kukosa staha. Baadhi ya lugha tunazosikia ndani na nje ya nchi haziendani kabisa na Utanzania wetu. Utanzania ni pamoja na kustahi mamlaka, kuyaheshimu mamlaka. Mkuu wa nchi ni taswira ya nchi hii. Mkuu wa nchi anawakilisha nchi hii. Kwa hiyo si vyema tunapoanza kumbeza, kumdhalilisha, kumdharau mkuu wa nchi na tukadhani kwamba hiyo ndio demokrasi. Ni lazima tutofautishe kati ya demokrasi na laxity. There is a big difference between democracy and laxity. Na tulizoea laxity na wakati wa laxity umekwisha. Kwa hiyo democracy ni pamoja na kujua mipaka yako na heshima, hasa kwa heshima ya mamlaka makuu. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uvumilivu mkubwa sana alionao. Amevumilia upumbavu mwingi, amevumilia upuuzi mwingi, amevumilia ujinga mwingi. Lakini tusiendelee kufanya hivyo kwa sababu sisi wengine ambao tumepewa kazi ya kuhakikisha heshima hiyo inalindwa, tutatekeleza wajibu wetu na tutatekeleza bila tashwishwi, hata kama baadaye watu watasema tumebadilika, kwa sababu ni lazima tulinde heshima ya nchi.
Dakika moja, Mheshimiwa Waziri.
Naunga mkono hoja za kamati zote mbili.
Mheshimiwa Waziri, mobile court vile vile, kutokana na msongamano ulivyo, na tulishawahi kushauri, kwa nini mahakama nazo haziendi kwenye majela au kwenye mabusu na kuwapunguza msongamano?
Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo hilo limechukuliwa na moja ya hatua ambazo tumekubaliana, na ndio maana tunaanza katika hii awamu, ni kuanza kutembelea magereza, na mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mahakimu wakitembelea magereza wana haki ya kutoa maamuzi ya kuachia baadhi ya wafungwa pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka ameridhika kwamba watu hao kwa kweli kesi zao ni ndogo, na tayari amekwishafanya hivyo. Katika hotuba ya bajeti tutaeleza idadi ya mahabusu walioachiwa baada ya ziara za DPP kuanza katika magereza mbalimbali.
Asante. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria. Dakika 15.